Najua wanangu huwa mnapenda sana mkiwa mnaona wadada wakiwa wamelowesha kanga zao, especially kwenye ile mishughuli fulani hivi ya baikoko na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa nakwambieje, ukienda Zanzibar sahau kabisa sasa hivi kuziona hizi mbanga. Yaani serikali ya Zanzibar imepiga marufuku mitindo ya wanawake kulowesha kwenye maji nguo zao walizovaa kisha kuanza kucheza nazo muziki. Ndiyo katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar, Dr. Omar Adam, kupitia mahojiano ya ZBC kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya sanaa na filamu, ili kulinda mila na desturi za utamaduni wa Zanzibar, inabidi haya yatekelezwe na kufuatwa. Umeona? Kwa siku kunakuwa na shughuli 50 mpaka 100 na hatuwezi kuzuia hilo. Hatuwezi kupiga marufuku kupiga muziki, bali kupiga muziki kwa sauti iliyopitiliza ndo kitu ambacho kinapingwa. Lakini pia kucheza muziki kwa mitindo isiyofaa inayopingana na desturi za Zanzibar, hasa huu mtindo wa kina dada kucheza muziki wakiwa wamelowesha nguo zao maji. Ni marufuku na askari wana ruhusa ya kuweza kuwakamata wataokuwa wakifanya hicho kitu. Sasa kwa wanangu wa Zanzibar bwana, inabidi hapa hii muishi nayo, hamna hali, hamna njia. Mimi nawasilisha tu. Mimi naitwa Lil CK, niambie umekubaliana hili swala na ni sahihi kwa sheria na desturi mila pia za Zanzibar, sio kitu kizuri kufanyika haya mambo ama inakuwa vipi? Lakini pia kwa wanangu wa bara, niambieni hili swala lifike hadi huku ama waishie huko huko. Dondosha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Papi Lil CK, usisahau kunifollow, kulike na kucomment, usisahau kusubscribe pia. Thank you for your time, thank you for watching.